Siku mpya inapoanza ni opportunity ya wewe kuendelea kujirekebisha na kuwa mtu bora zaidi. Kwa hiyo kila unapoamka jaribu kufanya kitu ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa mtu bora na sahihi zaidi katika kile ambacho unakifanya. This is another episode ya Fashion Clock. Asante kwa kuweka muda wako kila siku ya Jumanne saa 2:30 usiku kwa ajili ya kuenjoy kipindi cha Fashion Clock. And leo naomba nikwambie wewe ambao unaipenda industry ya modeling, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza vitakavyokufanya uielewe hii tasnia ya modeling kwa hapa Tanzania. Lakini before that, naomba nizungumze na wewe ambaye unapenda kufanya mazoezi, unapenda kuhakikisha mwili wako uko active all the time, lakini unapenda kutokomeza magonjwa yasiyoambukiza tu kwa kufanya jogging. Sasa siku ya tarehe 28 tuna tamasha la jogging ambalo linafanyika pale uwanja wa Dry Morocco ambao uko opposite kabisa na ubalozi wa Marekani. Hakuna kiingilio, ni kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Sasa kama wewe ni mpenzi wa Fashion Clock na unapenda kujog pamoja na Annieindependent na timu yake nzima, karibu siku hiyo ili tuweze kujoin pamoja. Tutapiga picha, tutaenjoy, tutafanya conversation. Najua kuna watu mnatamani sana kuzungumza na mimi that day, tutapata opportunity, tutapiga story na kufahamu mambo mengi sana, lakini pia tutaweza tu kufanya mazoezi. Hata kama ukimbii unapenda kutembea, karibu tutatembea ili tuweze kutokomeza yale magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Na kama una kikundi, this is a good place ya wewe kuja na kikundi chako ili tuweze kujog pamoja, na nikwambie tu tumejipata na tumejipata kibabe. Sasa kama pia umejipata, inamaanisha nyumba yako lazima iwe na muonekano mzuri, and that's why nakushauri nenda Instagram, andika flow_designs_tz, lakini kuna namba ya simu ambayo inapita hapa kwenye screen. Huyu atakupatia furnitures ambazo ni zina quality ya kimataifa. Mtu akija nyumbani kwako anaweza kwambia Ani, ili kochi lako. Lakini leo pia nimevalishwa na Shiren Empire ambaye yeye ana boutique inayotoa nguo zenye viwango vya kimataifa. Ndio maana unaona two piece yangu ya leo, by the way ni three piece, ina katopu fulani kandani. Kwa hiyo nenda hapo uweze kupata product ambazo ni
With Annie.
Well, it's another time kwenye Fashion Clock, and this time nataka tuangalie industry ambayo najua ukizungumzia tu fashion kila mtu anaanza kwenda kwenye upande huo. Industry ya modeling ambayo kwa Tanzania pia inazungumziwa kwa vitu vingi sana, haikui, hatuoni models wapya, waliopo ni wale wale. Sasa hebu tuzungumze na wale wanaofanya kazi na models. AJ kutoka Black Fox Model ambaye ni founder na managing director. Mimi nimezoea kuita AJ ila jina kamili ni
Yes. AJ ni kifupi cha Atu John, but it's easier AJ.
Okay. Kwa hiyo umedecide ili watu tuweze communicate na wewe kiurahisi tukuite AJ.
Pretty much kwenye mambo ya kwenye fashion world I'm AJ, kwenye kuna unajua kuna kazi nyingine nafanya kwenye marketing, there's other things I do in my career. Huko ndo Atu John.
Okay.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuwa na modeling agency and not anything else?
It's been a passion of mine kwa muda mrefu sana tangu niko secondary, primary, na nikabahatika kusoma nje, kwa nikawa professional model huko. Kwa nilivyorudi Tanzania nikagundua kwamba hakuna anybody who actually was doing the right way of managing people ambao wanataka kufanya modeling. We were really famous at that time for beauty pageants. Kwa hiyo that's when I started it.
Okay, umeanza 2010, 2010.
Yeah.
Mpaka sasa hizi ni miaka 13.
Yeah.
Kwa pale ulipoanza mpaka sasa hivi, how would you define that industry?
Kwa kweli imekuwa sana, kwa sababu I think tulivyoanza kulikuwa yani it was insignificant, yani ilikuwa hamna kitu kwangu mimi I think kwa mtu labda ilikuwepo na nadhani kulikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu, lakini ilikuwa insignificant. Kwa nini nasema insignificant? Ni kwa sababu at that time mtu akitaka kufanya tangazo anaenda nje, ilikuwa hivyo. Makampuni mengi yalikuwa yanafanya matangazo yao nje, India ama South Africa. Lakini saizi as we are speaking, saizi nadhani inaweza kusema asilimia kubwa kama hata asilimia 90 ya makampuni makubwa ya kufanya matangazo yanatumia models wa hapa hapa. Kwa hiyo it's a big growth.
Tuko na baadhi ya models ambao ndo tunawajua zaidi kwa Tanzania. Let's say Flaviana Matata, Miriam Odemba, Dax Cruz, au ndo models ambao tunawajua wakina Kalisa.
Ndio.
Kwa nini hatusikii majina mapya ambayo yanaenda kuwa makubwa?
Actually ningesema kuna saizi hata ukiangalia international kuna models wa Kitanzania wameshatoka, wamefanya vizuri, lakini hawaja.
Hawajapata ile platform ya kujitangaza. Of which sielewi kwa nini. Kwa sababu kama mimi naweza nikakutajia kuna wadada, hata sisi kama Black Fox tumewahi toa watu, kuna watu wameenda South Africa wamefanya kazi wamerudi. Lakini for some reason kuna tofauti ya model wale wa zamani walikuwa wanajiweka kwa kipaumbele zaidi kulaza kufanywa ma interviews na nini. Saa hizi wengi unakuta wanafanya kazi kubwa tu nini, lakini wakirudi hapa wanakaa, they don't want, they don't either, I don't know if they want ama they don't get that much attention kutoka kwa media.
Okay.
Yeah.
And kuna models ambao tunaona pia kwenye music videos. Kwanza ile ni criteria gani ya models?
Hiyo inaitwa video queens and video vixens and video kings. Hiyo ni, it's also another criteria actually, but it's a very special one kwa sababu hiyo you have to be a dancer, you have to you do, and hata ukienda Marekani na nini wapo hao models ambao ni video queens na video vixens, which is tofauti. There are about 16 or 17 types of models ambao wapo, ambao zipo, aina kama 17 ambao zipo za modeling.
And kwenye hizo 17, ni zipi ambazo kwa Tanzania ndo market yake iko high?
Yeah. In terms of hela, according to mimi, kwa knowledge yangu mimi, in terms of yani ambazo zina hela sana ni commercial models na pia promotional models na event ushering. Hizo unakuta ndo kuna hela kidogo, kwa sababu zinakuwa event nyingi wanafanya ama matangazo yako mengi sana na wanalipa vizuri kidogo.
Hivi event ushering ndo wale tunaona maybe kuna promotion ya drinks fulani, ndo hawa watatumika, au ni promotional models?
Au ni promotional models. Event ushering, labda unasikia labda benki fulani inafanya event ama wanafanya labda corporate event, alafu kuna wale wadada ambao watawakaribisha, watawafanya, au ni event ushers. Wale ni kama vile wanasaidia tu ku coordinate event, kuwakaribisha wageni hivyo.
Okay.
Yeah.
Our promotional models, kwa mfano let's say there's a certain drink ambayo inahitaji kuwatumia. Wakienda kwenye ile occasion specifically kazi yao wanatakiwa kuifanya ni ipi?
Promotional models yeye, in fact, first of all they should be very smart, kwa sababu yeye atakuwa amepewa brief zima kuhusu hiyo product ambayo anatakiwa kwenda kuipromote. Kwa hiyo akishaenda akishaipromote, kama unasema it's a drink, anatakiwa aongee na wateja, awaeleze kwamba leo kuna kinywaji chetu aina cha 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 kiasi fulani na hivi na hivi. Mtu akioda then anamuita waiter anakileta. So basically wao ni kujaribu kutoa ile washawasha watu wanunue, lakini sio kusave. That's the difference, yeah. Kwa hiyo ukikuta mara nyingi promotional models kwenye event wanakuwa nao wanakuja tu kuemphasize, jamani kuna kinywaji hichi na hichi na hichi na hichi. Ukisema okay nataka, then waiter anakuletea.
Ni kama tu sales personnel.
It's almost like that, yeah.
Okay. Tuje kwenye hizi runway ambazo tunaenda kwenye hizi events za fashion and here and there.
Yeah.
Number one, kwa nini sura tunazoziona kwenye hizi events zinajirudia? Yaani ukienda kwenye event labda 5 kwa mwaka, unaweza kukutana na sura 5 ambazo ziko kwenye the same event.
This one, nisiye nikachapwa na madesigners. Ni eneo ambalo kwangu mimi, kwa sababu mimi ni representative wa models, ni eneo ambalo mimi mwenyewe nimepokea malalamiko kutoka kwa models. So it's something ambayo nataka nijitahidi kusaidia kusort, lakini kwa knowledge yangu mimi ni kwamba kuna models wengi unakuta wanaenda casting, wale wapya labda say, new face unasema ambaye ataenda atachaguliwa, akishachaguliwa then ghafla akishachaguliwa on the day of casting, lakini unakuta kwenye show hafanyi, anaekwa mtu ambaye ni so huko bado sisi, mimi mwenyewe bado sijajikita huko sana, lakini
Na hujui kwa nini anachaguliwa alafu atumiwe.
Sasa ndio hivyo. So mimi kwa sababu representative wa models, kwa hiyo nalijaribu kulipigania hilo, ni kwamba at least kwenye platform za runway zetu hizi wawe model akija casting akichaguliwa ndio huyo huyo atembee, on the day, yani kusiwe kuna mabadiliko yoyote. So it's something that I'm also fighting for. Kwa kweli mimi mwenyewe niko upande wa models kwa saizi, kwa sababu sijajua tatizo liko wapi.
Okay, and still kuwepo upande wa models, hao models pia wanalalamika wanalipwa pesa ndogo sana kwenye hizi runway.
Yeah.
Some wanalipwa 50,000, sometimes mpaka 30, ikizidi sana 100,000. Wewe unafanya kazi na models. Wakienda kwenye zile show, najua wanahitaji kwenda sijui mazoezi, waende wakafanye fitting, alafu ndio ile siku ya event. Kiuhalisia ni pesa wanatumia kwenye hizo movement hapo. Tunaweza kuwatengenezea vipi mazingira ya wao at least wakifanya ile kazi wasiifanye kwa bei ambayo inawaumiza wao?
Yeah, na nini kitu ambacho najaribu sana na nitajaribu, nitaendelea kupush, kwa sababu sisi kama, kwa mfano mimi kama agent, model akisema anaenda kwenye hizi fashion shows, mara nyingi tunaambia nenda mwenyewe tu. Hatuwezi tukaingilia hapo kwa sababu ni hela, kama unasema hela anayopokea ni ndogo, kwa hiyo huwezi ukasema eti na hapo mwenyewe unataka commission. It's not possible. Lakini tunachojaribu kuemphasize ni kwa hao watu wanaoandaa hizi shows. Unakuta yeye akiandaa show ana plan kabisa kwamba nitatumia kiasi hichi kwa ajili ya mapambo, nitatumia kiasi hichi kwa ajili ya models. Kwa nini wanakuwa wanapanga hela ndogo? Unaona? Na singependa kusema kuambia models wawe wanagoma kufanya kwa hela fulani, kwa sababu mtu anakuwa na passion. Passion is a very strong thing. Kwa unakuta kuna mtu yuko tayari kufanya hata bure. Lakini ni upande wa, yani action inabidi itoke upande wa wale ambao waandaaji. Inabidi wajaribu kuongeza. Kwa internationally, mi nadhani kwa mfano tunajua kabisa ukienda Nigeria, I think the lowest nilivyouliza, kuuliza uliza kwangu, the lowest mtu unapata labda inaweza kuwa $250. Hata South Africa 250, yani ni low, yani huyo ni model ambaye hajulikani.
250
Yeah, $250. Yani hiyo ni model ambaye hajulikani.
kwa show moja.
Kwa show moja. Na hapo unakuta labda umevaa nguo moja mbili hivyo. Lakini wakikuona kwamba unavaa nguo nyingi, unakuwa hela inazidi kuongezeka. Sasa kama vile tunavyojaribu kufuata trend za nchi nyingine kwenye fashion to grow, inabidi hata kwenye mambo ya fedha inabidi tujitahidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe najaribu sana kupush hiyo agenda. It's not easy kwa sababu tulipotoka tulikuwa pabaya sana. Sasa hizi tunajitahidi. Ila ndo one step at a time tutafika tu, I think.
Okay, tuna models kama Kalisa. Napenda sana kumtumia kama mfano kwa sababu anajulikana na watu wengi and I believe kuna vijana wengi wanamchukulia kama mfano. Number one, kwa mwanaume, mwili wa mwanaume ili awe model ni lazima awe na muscles.
Sasa kama nilivyosema, kuna aina kama ya 17 ya I think kuna kitabu nilikipublish, kwa hiyo niliandika kuna aina, nilivyokuwa nafanya research nilifanya kama kuna aina kama 17 za modeling. Na model sio lazima awe sio lazima awe kama bodybuilder. Me I call it bodybuilder. Kwa sababu bodybuilder hiyo ni fitness model. Kwa hiyo kuna there's one type of a model which is called fitness model, ambaye hiyo hao models wanaweza kutumika kwenye maybe Nike brands za sports brands, brand za healthy eating ama za maji ama ya Red Bull ya kuonyesha power. That's it. So mtu ukisema kama unataka kuwa bodybuilder kama yule Kalisa, then you can say wewe ni fitness model na unaishia hapo. Huwezi ukawa model kama hivyo afu uanze kufanya runway. Kwa sababu runway models na ni nguo zao ziko tofauti, yani size yao ni tofauti. They're supposed to be slim fit.
But kuna show nilienda nikakutana na model, that's criteria kwenye runway.
Exactly. Lakini sasa hapo pia tukija kwa Tanzania, kila nchi ina trend zake. Na kila designer, unajua kama designer anasema labda mimi nashona nguo zangu na wateja wangu ni watu ambao watakuwa ma bodybuilder. Sawa, atatafuta models ambao ni ma bodybuilder. Lakini ukisema kukienda international standard again, model kama yeye atashindwa kupata nguo kwa sababu nguo zinakuwa standard. Standard model size kwa runway ni slim fit. Kuna very specific kwa sababu akienda kule utakuta mashati hatamtosha. In fact, mashati mengi hatamtosha. So that's why. Lakini again, sometimes ukiwa model inabidi uangalie trend ya nchi yako. Kama nchi yenu nchi yako ama eneo ulipo wana trend yake ni kwamba wanataka model aina fulani ama wanataka model mweupe, wanataka fine.
Naendana na trend.
Nenda na trend ya nchini kwako.
Tukizungumza sasa nje ya Tanzania, especially inapokuja labda brand kwa model ili atumike kama brand ambassador, influencer kwenye brand za watu, criteria gani zinaweza kumfanya model aweze kuwa na hiyo thamani?
Tena nchi nyingine, yani they're very strict. Very strict. Na ni based on, nimeangalia few contracts. Mara nyingi wanataka model ambaye, yani mara nyingi wanataka kwanza uwe transparent with your past. Okay? Let's say for example, unataka kuwa influencer wa brand fulani ya kinywaji fulani. Kwanza moja, in your past miaka zaidi ya miaka 5 hadi 10 uwe hujafanya shoot ama hujakuwa brand ambassador with any brand that is competitor. Moja. Mbili, hutakiwi kuwa na scandal yoyote.
Okay.
Tatu, hutakiwi kuonekana most of the time. This is based on the contracts ambayo nilikuwa nimeona international. Hutakiwi kuonekana unaonekana tu. Unaonekana tu umeenda tu kwenye event ya, yani kwa mfano labda these big events una show up, ume show up bila kuinvitiwa.
Kwa hiyo wanataka model, yani wewe kama model ukiwa ambassador inabidi mpaka uwe invited. Kwa sababu huwezi uka show up sehemu watu hawakujui, inabidi watu watangaze kwamba samani, today we have Annie the host, hivyo. Kwa hiyo unakuta wanakwambia unless you're invited to event ndo usiende. Wanakuwa very strict kwenye healthy eating, chakula, yani wanajua kabisa ngozi yako lazima iwe laini, gym lazima uende, yani kuna na ukisign hiyo mkataba, ukishakubaliana hizo activities, usipozifanya it's almost like a fine. Wana deduct, yes, hela.
Bongo tutaweza kweli kufika huko?
Na ndio maana kuna models wengi wanajaribu kwenda nje wanashindwa kwa sababu ya na nimejua hiyo kwa sababu nimeongea na wengine wamejaribu kwenda South Africa wanashindwa, wananiambia ije, I wish ningekuwa mentored kuweza kufuata sheria ama guidelines. Unakuta mtu anaenda anaichukulia tu easy. Ana join agency wanampenda, lakini anatolewa baada ya muda kwa sababu hiyo hajafuata sheria.
So how are you trying to solve that? Ili models wetu nao waende nje zaidi na zaidi, kwa sababu we don't see new faces ambazo zinabeba brand huko nje.
Wanaenda
We need to see our models Paris.
na wapo. Yeah, actually wapo watu wanaenda afu wanaenda kimya kimya, which is very sad. Yaani mimi mwenyewe sometimes kuna wengine wanaenda mimi bila hata kujua. Kwa mfano I can say kwa Black Fox sisi kuna model already saizi yuko mmoja yuko agency, I think yuko Greece na anafanya vizuri. Lakini yuko
Low key.
low key. Kuna mmoja nimeona juzi amefanywa interview, nadhani yuko Dubai, she's doing very well. Naye yuko low key. Kwa hiyo unakuta si wa Tanzania, hata I think Eliopo mpaka alivyokuja kutembea Victoria's Secret ndio tukasema ah, kuna Mtanzania ametembea hii Victoria's Secret. Lakini so kwetu, kwangu mimi nachojaribu kufanya ni polepole kuanza kuwa train watu kujifunza kwamba hii ni profession kama nyingine. Ni kama vile leo umepewa kazi, let's say nimepewa kazi EFM, kuna sheria lazima ufike kazini saa fulani, lazima lunch time ni muda fulani, hivyo. Kwa hiyo hata ukiwa model, ukisema wewe ni agency model, hata ukiwa freelance, kuna sheria inabidi uzifuate, mazoezi hivyo na nini na nini.
Okay. I've seen uko na modeling academy ambayo you tutor these new talents.
Ndio.
Kwanza that's it, hiyo ndo njia yako ya wewe ku assign watu wapya kwenye brand yako.
Ndio, ndio. Ndio.
And why did you choose that way na sio casting?
Hey, casting is a good way, lakini kwa Tanzania kama nilivyosema watu wengi hawajui, yani sisi kama agency, we are mother agency ambao tunachukua mtu ambaye akiwa hana experience. Kwa tumegundua tukifanya casting to open casting, watu wanakujaga wengi sana ambao hawana hata passion. Na sisi the key thing that we look for ni passion, sio experience, passion. Kwa hiyo mtu ambaye yuko passionate, hata ukimwambia leo kesho tunaanza kufanya mazoezi pamoja, atafanya. Kwa hiyo so we do that Model Academy kwa sababu ndio inaweza kutusaidia kutofautisha na wale ambao hawako serious. Kwa sababu Model Academy ni siku nzima tuko nao tunafanya training.
Okay.
Jioni ile tukishamaliza training ndo tunachagua ambao tunaona they are fit to be a part of the agency.
Okay. Kwa mtu ambaye ana ndoto ya kuja kuwa model mkubwa and maybe anatamani kuja kupita Black Fox ajifunze, sifa tatu ambazo zinaweza zikamfanya achukuliwe.
Moja, passion. Na sijui kwa Kiswahili passion ni nini? Passion ni
Kukipenda kitu.
yani ile unapenda, yani ile you are ready to work for it. Hiyo waga tunaitafuta sana. Mbili, of course flexibility ya mtu, kwamba sio kwamba eti wewe ni model tu, we want you to have other talents. Inasaidia sana. Siku hizi dunia saizi, yani kila kitu ni very difficult. Kwa hata model, sio model tu unakuwa tu unafanya model. Inabidi model uweze kudance, model uweze kufanya runway, uweze kufanya styling, lazima uweze kujistyle, uweze kufanya makeup, vitu vyote.
Okay.
Tatu, we like humble humility. Tabia nzuri. It's also professionalism. Yani kuna that humility that we look for, ile mtu heshima unatoa. It's a combination of professionalism, humility na nini, na respect. Yani ile mtu ambaye anaweza akaishi na watu vizuri. Zamani zile enzi za kusema kwamba wewe ni model afu una attitude zimepita. Zimepita. Siku hizi ni mara nyingi ni unatakiwa kuwe humble kwa sababu huwezi jua wewe, mimi naongea na wewe leo, huwezi jua kesho mtu ni nani. Kwa unakuta models wengi ambao wako very humble wanafika mbali sana.
Na kwa model yoyote ambaye ameshatoboa, sifa moja tu ambayo itamfanya a reach higher kwenye goals zake.
Perseverance.
Not giving up. Yani perseverance ni kwamba keep pushing, keep pushing, keep pushing, keep pushing, pushing. Yani hivyo hivyo. That's the one thing ambao wengi ambao wamefika mbali ni wale ambao they don't give up. Wanaendelea tu kupush, wanaendelea kupush. Kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu watu wazuri wako wengi. Makeup inaweza kumtransform mtu yoyote. But the one who keeps pushing ndio huyo anafika mbali.
Swali la mwisho. Una kazi sasa hivi umepewa ufanye hapa and you're supposed kuchagua mtu mmoja wa kufanya naye.
Ndio.
Kati ya Miriam Odemba na Flaviana Matata utamchagua nani?
Hey.
Very quick answer, please.
Why, why, why?
Miriam Odemba, Flaviana Matata.
Flaviana.
Dax Cruz na Kalisa.
Kwa kweli hapa nita favor kwa sababu I think I know Dax. Kwa hiyo nitachagua Dax.
Thank you so much, AG, for coming.
FC Tips.
Yep, Kibira Color Paint ni mtu hatari kwenye color. Bana, leo nimekuletea pointi zingine za kukujuza au kukufahamisha. Kwa watu wengi sana wanapiga rangi, na kama tulivyokuambia rangi zetu sisi tunapiga kwa quality, na baada ya kuwa tumekabidhi gari lako tutakushauri gari lako baada ya kuwa umelipiga rangi inatakiwa likae lioshwe. Wakati wa kuosha inatakiwa usitumie sabuni. Sabuni ambayo tunazungumzia ni sabuni ya unga, ambayo hii ni rahisi sana kufanya gari ifubae na ichakae kwa muda mfupi. Pointi ya pili katika utunzaji wa gari, gari lako hakikisha umelitafutia sehemu maalumu ya kulijengea ama kuweka mahema kipindi cha kulipaki ili siweze kuathirika na jua pia na mvua. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa gari yako iwe na muonekano kila siku mpya na wa kisasa na wa kijanja zaidi ni kila baada ya muda kama mwaka, mwaka na nusu, unaweza ukaenda sehemu sahihi ambayo watu unaenda ukaja sehemu sahihi tukakupigia polish ili kuboresha rangi yako ili zidi kuwa na shine kila siku. Kitu cha kingine cha kuzingatia kwa mtu aliyokuwa amepigiwa gari rangi, kama hajapiga kwenye material ambayo yanatumika yaliokuwa sahihi, moja katika vitu ambavyo ataviona akipita, kama kuna nyasi ndogo ndogo hizi, yani vinyasi kabisa vidogo hivi, utakuta ile gari yake yani kuchubuka kwake ni tofauti na mtu ambaye gari yake hajawahi kupiga rangi. Huyu aliyopiga rangi kama material alikuwa hapo chini, basi akichubuliwa mstari unaingia ndani kabisa, inaonyesha mpaka ile kitu kama ilipigwa plema ndani ama kitu fulani ambacho kilikuwa kimeanza katika rangi. Jambo lingine la kuzingatia katika muonekano wa gari, sio kila gari ambayo unaiona unaweza ukapiga rangi ambayo unaiona. Kila gari unaiona huwezi kupiga rangi ambayo unaiona wana rangi hii unaweza kupiga kwenye gari hii. Kuna rangi hii unaweza ukapiga kwenye gari hili. Mfano unaweza ukapiga mfano kama dark blue, umepiga gari fulani labda kama ST. Ile dark blue ukaja kuipiga kama kwenye labda gari fulani kama Laumu. Unaweza kukuta rangi hizi hapa katika ST ikawa imekaa vizuri, lakini katika Laumu gari ikawa rangi ikawa imekataa. Kwa hiyo lazima uwe na elimu ya hivi vitu kwamba ni rangi gani ukipiga itakuwa inaleta show na muonekano katika lile gari. Na hii inamvutia mteja ili yeye aweze kukuachia wewe bana, umshauri bana, nipige rangi gani baada ya hii nilikuwa na nyekundu, nipige rangi gani nyingine ili itakuwa imekaa katika muonekano huu.
FC Codes.
Industry ya fashion Tanzania haijawahi kuacha kuwa na majaribu, and that's why tuna segment ambayo inaitwa Fashion Clock Codes, ambapo hapa tunazungumzia vile ambavyo celebrities wanavaa, lakini hata kwenye music videos tunaangalia namna ambavyo sekta nzima ya mavazi inazingatiwa. Sasa kupitia mtandao wa Instagram nimekutana na video ya Mrs. Barnaba Boy, Raya the Boss. Alikuwa amevaa gauni nyekundu and of course naona walienda kwenye shughuli pamoja na mume wake mtarajiwa. Ila sasa Raya, why is the corset not corseting? We can still see the katami. How are you pregnant? Jamani, sio kama tuna expect alafu hatuambiani, lakini how can you expect and still wear a corset? Ni kama unajitesa. Number one, ukivaa corset zipo za aina mbalimbali. Kuna hizi corset ambazo ni zinatumia illusion mesh, yani hazitumii material nzito. Number one, hizi corset hakikisha unavaa mtu ambaye hauna tumbo, kwa sababu sheria ya corset ni ikubane, yani kama ulikuwa una kiuno 32 kipungue mpaka kifike 28, na kama hutaki kupumua kabisa tukufanyie kiuno 26. Kwa sababu kuna siku nilifungwa corset na producer wangu ni kama tulikuwa tuna ugomvi. Na hivi sina tumbo. Jamani, the corset is not corseting, so please Next time do better. Lakini tumezungumza sana masuala ya illusion mesh. Unapoweka hii jamani, do a try, iweke hapa ama ni hapa. Najua kuna watu wengine miili yetu haina rangi sawa, labda kuna sehemu nyingine ziko tu exposed, kwa hiyo skin tone yako haiwi the same. Inawezekana hapa mweusi, hapa shingoni ukawa mweupe, lakini hii ilikuwa shingoni peke yake. Fanya test, hebu ijaribishe, iangalie hii ndo skin tone yangu. Lakini pia tumeongezewa, unaweza uka-apply pia foundation kwenye hizi illusion mesh kwa ajili ya kupata skin tone yako. It's about time tuachane na kuvaa mesh ambazo hazilingani na ngozi zetu jamani. It is too much. Number 2, twende kwa Mama Myra, Gigy Money, Gigi Money, Gigi Mapesa. Jamani, kwenye event ya Miss Dazon ulipendeza. Yaani unapenda shughuli, ulivaa gauni mbili. Ingawa gauni ya pili binafsi haikunibariki, ilikuwa ya kawaida sana. But gauni ya kwanza ilikuwa ina kitu kiasi kwamba hichi kitu ilibidi nikitafute nijue kitu umekitoa wapi Mama Myra, wewe na designer wako. Nikakutana na ulipokitoa bwana, kwenye page moja huko ya Nigeria. Hichi kitu ulipokitoa, lakini kuna namna designer wako pia hakukipatia kwa 100% kwa sababu hii sehemu ya hips, hichi kipande ambacho kimeungiwa hapa kwenye kiuno cha kwako kimekuwa kirefu kiasi kwamba kimelazimisha hii kona iwe kind of weird, yani haijakaa sawa. Lakini the fact uliamua kuongeza details kidogo hapa juu, hongera sana kwa hilo. Lakini pale ukumbini, kwa nini ulikuwa na mtu wa kukubebea gauni muda wote? Kiasi kwamba ilibidi nipige story kidogo pale na Martin Kadinda tutete, nikamuuliza hii ni sawa? Akaniambia no, it's not okay, kwa sababu designer anapokutengenezea nguo ana expect nguo yake utakapoenda mahali ionekane na uzuri wake. Kama ni ndefu ionekane urefu wake, kama ina mpasuo ionekane basi ina mpasuo. Alafu hii nguo Gigy Money, huku chini ni material fulani, lesi nyeupe, yani inapaswa ionekane bwana. Achia vitu vionekane. So next time achana na haya masuala ya mtu kukubebea gauni, unless kama huwezi kutembea na gauni ambayo haina mpasuo, prefer to put a slit. But so far ulikuwa umependeza na ulihangaika kiasi kwamba tulikuona. But Rosa Ree, shout out kwako, tumeona ume update your wardrobe. Hii full black look ambayo umekuja nayo, it's good. The hair, tafadhali endelea kwenda kwenda huko kwenye mawigi kidogo, usirudi kwenye yale mambo ya kuchonga huku napanga ngi ngi. Hapana jamani, Rosa Ree, tupumzishe, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tafadhali baki huko uliko. Umeanza kujipata, unapoelekea unajipata kibabe. And kwenye kujipata kibabe nikukumbushe tena kwamba tarehe 28 ya mwezi huu tunakutana pale uwanja wa Dry Morocco, opposite kabisa na ubalozi wa Marekani, kwa ajili ya tamasha la jogging, tamasha ambalo wewe ambaye unapenda kushiriki na mimi Annieindependent na timu yangu nzima ya Fashion Clock tunakukaribisha sana. Njoo tupige story, tu enjoy, tupige picha, tuulizane maswali. Kuna kitu unafahamu unataka kufahamu kuhusu mimi, karibu sana. Lakini kama una kikundi chako pia na unatamani kushiriki na kikundi chako, njoo kikundi cha kikoba, kiwe kikundi cha wanaume sijui, kiwe kikundi cha wale ambao tunakutanaga muda wa kupati party after party. That's our time. Sio lazima kukimbia, kuna sisi ambao waga tunatembea, well and good tutatembea. Lakini pia nyumba yako ni muhimu sana kuwa na vitu ambavyo ni classic, vitu ambavyo ni very comfortable. Unajua bwana, ukimleta mgeni nyumbani anapaswa akae sehemu ambayo sehemu fulani, yani akiondoka anajivunia. And that's why nakushauri uende kwa Flo_designs TZ ama piga namba ya simu ambayo unaiona hapa chini kwenye screen yako, atakupatia furnitures ambazo ni yani quality standard inayohitajika. Na kama umependa outfit yangu ya leo, haya ni mambo ya Shairan Boutique, ambapo ukienda hapo Instagram bwana utakutana naye, atakupatia outfit kali. Hii ni 3 piece, ila kwa leo nimeamua kufunga, lakini ina top yake ya ndani, utakaa hapo na kupendeza vizuri kabisa. Asante kwa kuweka muda wako na kutizama Fashion Clock on every Tuesday. Mimi naitwa Annieindependent. Kwenye Instagram unanipata hivyo, kwenye TikTok unanipata hivyo, lakini pia tu follow kama TVE Tanzania. Shout out kwa timu yangu Botea, my producer, lakini Alsina Kagame kama cameraman and editor. And for now, let me say have a good beautiful night.
Fashion Clock. Fashion Clock.
Fashion Clock.